Grupu lako la damu ni grupu gani?
B
Grupu lako la damu ni grupu gani?
O positive.
O positive.
Mm.
Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Nini?
Ugonjwa una muda nao gani?
Mimi nimegundua mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwezi wa sita.
Kadi ya kliniki unayo?
Iko nyumbani.
Sasa ningeomba kesho upime wingi wa damu. Grupu umesema ni O positive.
Mm.
Ulipima lini?
Hata mwaka jana nimejifungua kwa operation.
Ah, kwa hiyo walicheki group.
Yeah.
Basi nipimie wingi wa damu. Alafu nitolee kopi ya hiyo kadi uniletee
Kadi ya
kliniki.
ile ya kule. Ah, okay, sawa. Sasa sijui nitakutumia labda.
Kwa njia ya WhatsApp.
Eh, maana kuja huku
Sawa, sio mbaya. Parefu kidogo.
pale pa pengine maisha yetu. Hapa yenyewe leo kuja nimewaza kweli, maana imebidi nikope hela ya kuja kufanya vipimo.
Do, mzee hayupo.
Mzee mimi si nikwambia daktari baada ya kugundua hii nani akakimbia.
Siku hizi kuna wazee wengi tu.
Sina mimi na mtoto mdogo.
Ah, kwa ndio kizuizi cha kupata mzee mwingine.
Na mtoto mdogo. Hapana kwa kweli. Kwanza ukishajua na shida hii, mimi nimekuja kujua nimeenda kujifunza kunani kuanza kliniki ya ujauzito.
Halo. Nzuri bwana. Mimi niko ofisini bwana. Sasa nyinyi si ndio mmemleta, simpigie nyie muulize. Ah. Ah, kwa hiyo mzee alikimbia zake bwana.
Yaani kisa cha mzee kukimbia, nilikuja kugundua na mahusiano na mtoto wa mama yangu mdogo ambaye nilikuwa nakaa naye mle mle ndani. Na ndo nakuja kuanza kliniki, ndo nakuta tayari mimi ni mgonjwa.
Ah. Ah.
Wakati muda huo nilikuwa naonyesha mwanangu yule mkubwa. Maana mwanangu wamepishana mwaka mmoja, yani namhakikisha mwaka mmoja hivi nakuta mimba ya huyu mwingine mdogo. Kwa isingekuwa mtoto kwenda kliniki mjamzito, nisingejua kama naumwa.
Kwa ulichoanza kujua kama mumeo ana mahusiano na mtu mwingine mle mle ndani ni nini kilichofanya ugundue?
Mm. Nilianza kugundua, nilianza kuona vitu ambavyo sio, yani si unajua watu wanapokuwa na mahusiano ndani ni rahisi kugundua. Yani ilinichukua muda, lakini nilianza kuona kama kwanza dharau zilizidi, hata yule mdogo wangu nilikuwa nakaa naye ndani, zile dharau zikaanza kuongezeka. Mwanaume naye akafika mahali yani akawa hanijali, yani hata kama ile naumwa, yani unaona mtu yuko tu busy na mambo yake. Nikasema mbona hapa kama hivi vitu haviko sawa. Ndio sasa naanza kuchunguza wasichana wa kazi, nilikuwa na wasichana wa kazi ndani, ndio akaanza kuniambia mama, tunahisi kuna shida kati ya baba na mama mdogo, mjaribu kufuatilia. Ndio siku moja nimeshika simu ya mume wangu naangalia, ndo nakuta
Mahaba.
watu mahaba yameshakolea.
Aha.
Mm.
Kwa hiyo mdogo wako ukatumia udhaifu wako kuweka mambo sawa.
Na yuko naye mpaka saa hizi. Na mwanaume mimi alishahama nyumbani toka mwaka jana.
Halo. Nzuri, nipe dakika 10. Kwa hiyo hivyo wanaishi vizuri tu.
Wako vizuri na yule mwanaume hayupo hata nyumbani. Mimi aliniacha na mimba, hata chakula alikuwa hanipi, na nilikuwa sina kazi, sina nini, nahangaika na mtoto mdogo na mimba juu. Mimi na hadi najifungua dokta, mwanaume hayupo. Na najua najifungua kwa operation, hata hospitali ya kukanyaga na hakunisaidia hata senti 5. Ndio maana hata siku ile nimekuja hapa nikamwambia dokta, naomba unisaidie, maana hata ile hela ilibidi nichukue hela ya mchezo yote nilete huku.
Halo. Nipe muda kidogo ndugu yangu.
Sasa naona basi basi ni dakika 20.
Sheri, sheri. Lakini ulijichunguza ukajiona una mapungufu gani yaliyomfanya mdogo wako achukue nafasi?
Actually nilichogundua kwanza, mimi nilimwamini mdogo wangu sana, nikampa ile nafasi kwamba anaweza hata akawa karibu na mume wangu. Unajua ile ni familia, kwamba hata napokuwa nimesafiri namwambia mdogo wangu hakikisha baba anakula kwa wakati, hakikisha ile, unajua unakuwa unajua udhaifu wa, yaani unajua watu wanatake advantage, of course alitake advantage ya udhaifu wangu kwamba nilimwamini sana, nikamweka karibu na mume wangu, kumbe yeye alikuwa na lake kichwani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo imenipa funzo kubwa sana kwa kweli, siwezi kuregret.
Mm.
Na ile kuamini kwamba huyu ni ndugu yangu hawezi kunitenda vibaya.
Mm. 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 Nashukuru umekiri kuwa wewe ni dhaifu.
Nakubali kabisa, yaani makosa yote mimi ndio nimesababisha.
Mm. Mm.
Nisingelikuwa mimi, pengine labda kuto kumweka karibu, hayo yasingetokea.
Kumweka karibu au mapungufu tu mengi?
Na mapungufu na kumweka karibu pia. Unajua kumweka karibu ndo kunaanzaga kutengeneza hisia.
Mm.
Kwa mfano wewe mtu yuko mbali hivyo ni ngumu kutengeneza, lakini kama unamweka karibu, anampa chakula, unapokuwa umesafiri labda anaweza kumfulia nguo zake.
Mm. Mm.
Unapokuwa haupo anamjali. Unajua kuna ile namna ambavyo mtu anaweza akatumia namna.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano sasa hivi mtu akitaka kumkamata mwanaume si ni very simple kama anakuwa naye karibu. Kama yuko mbali ni ngumu, lakini kama yuko naye karibu anajua, anaweza pia akasoma na udhaifu wa mwanaume, akajua mwanaume ana udhaifu huu na mke wake ana udhaifu huu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo anatumia ule udhaifu ambao mimi ninao na udhaifu ambao mume wangu anao kuweza kukamilisha nanili yake.
Mm. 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 Mm.
Yaani mimi ndo sababu. I know na nina
Mm. Mm. Ndio mwanamke wa kwanza kukiri yeye ndo sababu. Wanawake wote wanasema wanaume wao ndio wana matatizo.
hapana, mimi ni sababu. Kwa sababu nisingekuwa mimi kumweka karibu, haya yasingetokea.
Mm. Mm. Singetokea. Au kutojali, kutochukua nafasi ile ya mke. Nafikiri hiyo na mwanaume naye akawa na mapungufu hayo ambayo akamfanya.
Alafu kale kamdogo wangu kalikuwa kananiambia kwamba yaani mimi nitampiga mtu na kitu kizito, lakini sikuwa najua hicho kitu kizito kanapigwa mimi. Mara tukikaa kananiambia mimi nikienda nyumbani lazima nikaloge. Yaani mimi lazima nikaloge. Sasa mimi nikawa na take kama ni kuloga labda huko, sikajua labda na mahusiano yanamsumbua huko.
Mm.
Kumbe ni target person ni mimi.
Kwa nini umeamini sana kurogwa? Kwa nini usiamini mapungufu yako?
Alikuwa ananiambia, mimi nakubali mapungufu yangu, sikatai.
Mm, mm, mm,
Yaani mapungufu nayakubali, lakini pia kwa sababu alikuwa ananitamkia vitu fulani fulani, baada sasa kukaa kuja kugundua kwamba kuna shida, ndio akasema hana, labda ndio maana alikuwa ananiambia moja mbili tatu.
mm, mm, mm. Wewe unafanya kazi gani kipindi hicho ambao ulikuwa uko na mheshimiwa?
Mimi nafanya biashara tu, ni mjasiriamali.
Mm. Sasa kama muda mwingi upo kwenye mambo ya biashara na muda mwingi umwangalii mume wako au karibu na mume wako, huoni kama hiyo ni uchawi zaidi ya ule kwenda kunuiza?
Sasa dokta, utafanyaje maisha sasa hivi? Utakaa nyumbani?
Mume si yupo, si ana take advantage au mume na wewe unamlisha?
Kuna kipindi kwa mfano alipata nini kazini, alipunguzwa, akawa yuko nyumbani.
Acha wakati wa kupunguzwa, wakati hajapunguzwa.
Of course anahudumia, lakini sio ile ni 100% kwa sababu hata mimi nina familia.
Sasa mi nachokiona mi nimefanya research ya kusanya maoni research, kwa nini wanawake wa Kizanzibari wengi hawakai na waume. Nikagundua yani hawana muda wa kukaa na waume zao, wao wana muda wa kufanya shughuli zao na starehe. Yaani mume yupo kama mume tu. Sasa akipata mwanamke ambaye anajali, mwanaume ni haraka kushifti kutoka pale kwenda sehemu nyingine. Sasa watu wengi wanaingia kwenye uchawi, wanaingia kwenye makanisa, si kwenye mambo, kumbe ni uwezo wao mdogo wa kuelewa kile wanachostahiki kufanya katika maisha yao au katika safari ya maisha. Yaani hawajitambui kama wao ni wanawake. Akishajua yeye yuko ofisini anafanya kazi au anafanya biashara, anaingiza, anasahau kuwa ile nafasi aliyokuwa naye mwingine naye anaitaka. Na mbaya zaidi, kama mimi nafikiria kuwa na nidhamu tu ile kutembea na shemeji yake, lakini kuna mtu mwingine vile vile hawezi kusolve matatizo ya mkewe au nini, yeye anaona njia rahisi ni kuhama barabara nyingine. Na nafikiri hiyo ndo changamoto iliyokuwepo, lakini naona dada wengi sana hawajitambui, yaani hawatambui umuhimu wao kwao, yaani hawajikubali kama wao ni wanawake, hasa hao waliokuwa bize bize sana na kazi zao za maisha, yaani yuko bize sana kwenye kutafuta kazi, na kigezo kikubwa ni hicho, unajua maisha sasa hivi, maisha hivi. Kwa hiyo inakuja anapata nalia kipigo ambacho kinamsononesha.
Kama mimi saizi of course nimeshakuwa single mother, maana Mpaka arudi, huwezi jua ni lini anaweza akaenda mazima.
Mziki.
Kwa hiyo sasa ninapambana kulea wanangu, na mimi mwenyewe.
Unapambana na watoto.
Kwa hiyo sitamani kuingia kwenye ndoa, sitamani kuwa kwenye mahusiano, sitamani, yani I don't, yani sasa hivi natamani tu nijali mimi.
Hayo mawazo ni madhara ya pigo lilopigwa.
Of course inawezekana.
Sio inawezekana, ndio kweli. Unajua unaweza ukapigwa pigo takatifu ya kufanya unakaa unasema dufu. Mimi yote mimi simtaki, yote mimi hivi, lakini hujajiuliza.
Kwa sasa
Unajua katika maisha nikwambie dadangu, penda kujiuliza kwa nini niko hapa. Ukiwa na tabia ya kujiuliza kwa nini niko hapa, nini nifanye, au kwa nini nimuulize mtu ambaye anaweza akanipa ushauri, hivi ninavyoishi niko sawa au siko sawa, inaweza ikakusaidia sana, ikakusaidia sana. Na wengi wanawake wanadanganyana danganyana sana, alafu akishamkuta mtu changamoto wanaanza kulia peke yako.
ndio unakosa, unaanza kulia peke yako.
Sasa watu wanakuona kama mjinga hivi, kama ulikuwa ufikiri vizuri, huwazi vizuri. Anyway, tuache huko. Leo ni siku ya ngapi tokea utumie dawa? Umesema hii ni wiki ya pili.
Leo ndo ya pili yani leo ndo siku ya wiki ya pili kamili ndio nafika.
Wiki ya pili kamili. Kitu gani unadhani kimekupa mafanikio ndani ya wiki mbili? Kitu gani unadhani hakijakupa mafanikio ndani ya wiki mbili? Yaani ukijiangalia ndani ya matumizi ya dawa ya wiki mbili, kitu gani unaona umefanikiwa?
Sijui.
Kitu gani unaona hujafanikiwa? Ukijikagua kama mwili wako jinsi ulivyo na changamoto,
Mimi najiona tu niko sawa.
hata kujifanyia tathmini ya mwili wako ukaona
Yaani tathmini ya mwili, kitu ambacho naona bado, ninaona tu natoka vipele vipele kwa pani na chini huko kidogo.
sehemu hizi za kwa muda gani ulianza tu dawa.
Nilipoanza tu dawa. Nilipoanza dawa ndo nikaanza ku experience hiyo hali ya hivyo vipele. Lakini so far mwili wangu uko vizuri.
Ukiwa uko vizuri unamaanisha nini?
Yaani na I'm strong. Yaani niko vizuri kwa kweli.
Mimi sijaelewa. Strong ni nguvu, yani imara. Sasa kaifa, yani imara falsafa yake hasa nini? Ukimaanisha imara unamaanisha nini hasa? Mimi sijakuelewa.
Yaani kule kuwa kuumwa umwa, kuwa wiki kujisikia uchovu, kuchoka, naona kama kumeisha.
Kumeisha.
Na kitu ambacho nafanya sasa hivi, nina zile dawa za hospitali. Nilivyoanza wiki ya pili, nikaanza kuzishare. Nikinywa leo, nakaa siku mbili. Hizi za kwangu naendelea nazo kila siku. Ila zile za hospitali nakunywa.
Okay, sawa. Mimi nafikiri nitakupima tena ndani ya siku 20 kwa sababu mpaka sasa ni dakika 13 bado negative. Kwa hiyo nitakupa siku 20 alafu nikupime. Ni siku 20 tukipata tena negative nitakupima baada ya miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu ndio tutakuwa kipimo chetu cha mimi na wewe kuagana.
Ubarikiwe.
Nibarikiwe nipe hela bwana. Sasa kubarikiwa kunanisaidia nini?
Ubarikiwe. Ningekuwa na hela ningetoa. Dokta, sasa nimekueleza scenario nilikwambia mimi singomaza na yaani leo
Singomaza ujeuri wako labda ndio umekufanya uwe single.
sijui, labda yawezekana hakuna mwanadamu ambaye ana makosa, inawezekana labda ana upungufu huo, huwezi kujua.
Yes. Lakini jirekebishe, jirekebishe.
Yaani leo kuja huku nilikuwa nashindana sana na roho yangu. Naenda kufanya nini? Nimekunywa dawa tu wiki mbili. Kwa nini usitunze hiyo hela at least uende wiki ijayo, labda wiki ya tatu utapona ahueni. Yaani nilikuwa na nafsi ingine inaniambia hapana, nenda. Nimefanya kukopa dokta 10,000 niweze kuja huku kwa ajili ya kupima. Lakini nilikuwa na
Hebu nifafanulie hapo, unaposema nafsi zinashindana, nini mantiki yake?
yaani kuna kitu kinaniambia nenda, kuna kingine kinaniambia unapoteza muda. Kwa sababu ndio umeanza dawa, at least kwa sababu dawa umeshaambiwa dozi ni ya mwezi na wiki mbili. At least ukifika half of the nanili ndio unaweza ukawa uko sawa. Kwa sasa kwa wiki mbili bado
Okay. Kwa hiyo mwenzetu unapiga ramli, sio? Nafsi yako inapiga ramli.
Nafsi yangu na hata siku nakuja huku niliamka nimeletewa hela ya mchezo.
Eh. Mm.
Nikasema sitaki kukaa, ninaoga sasa hivi naondoka. Nyingine ananiambia nenda, nyingine ananiambia usiende, hela unafanya nini?
Mm.
Unaenda kuitupa.
Mm.
Dokta, mimi sio wa kwanza, yaani sijaanza kwa kunywa dawa.
Mm. Mm.
Nimeshapita kwa watu kama wawili watatu.
Mm.
Wananipa dawa zenye masharti mengi, huruhusiwi kula nyama, huruhusiwi kula mafuta, huruhusiwi kufa. Yaani nilikuwa na mpaka nafika mahali unakuwa mwili unakuwa wiki, maana kuna vitu vingine huwezi kutumia.
Mm. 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 Virutubisho.
Lakini hata huko nimekuja hii ni wiki, ndo wiki, yaani leo ndo natimiza wiki ya pili nikifika usiku.
Mm.
Na kuna watu nilikuwa naongea
Sasa mlikuwa mnapima nini wewe na waganga wako au na matabibu au na madaktari?
hatukuwahi kupima, na kunywa dawa, nikimaliza kunywa dawa naenda kupima tu hospitalini kawaida.
Unakunywa dawa kwa muda gani?
Kuna ambazo nilipewa.
Sasa anajuaje kama umepiga hatua kama hamkupima?
Yeye ndo anakuambia nenda kapima hospitali. Ukienda hospitali ukipima,
Yeye anachokifanya anajuaje kama amefanya kitu real au wrong?
si ndio hivyo, akishakupa dawa umekunywa umemaliza ile dozi ya kwanza, anakwambia nenda kapima. Unaenda unapima.
Yeye anakagua nini katika afya yako? Anaonaje maendeleo yako kabla ya wewe wengine kukagua? Kwa nini asianze yeye kujiridhisha?
Sasa sijajua, unajua madaktari na
Kwa nini wewe usimuulize? Usiulize bwana, sasa tumeshatumia hapa, tumefikia wapi nini?
yaani nilikuwa nakunywa nafika mahali naacha.
Kwa nini unaacha? Au ndio roho nyingine nakwambia acha.
Nachoka sasa. Kama unakunywa dawa anakwambia tu nenda kapima. Ukienda kupima ukuta bado anakwambia njoo. Baadaye anaanza kukusumbua dawa sasa kwenda kuchukua. Mara sijui njoo, mara sijui subiri kwanza nitengeneze, subiri sijui nifanye nini, yaani hivyo. Kwa hiyo nilikuwa napitia changamoto dokta, yani ambayo hata siwezi kuielezea. Yaani nikipiga picha kipimo changu.
Haya bwana, kila la heri, hongera. Dakika 17, yani negative ya sio ya kubahatisha.